بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوله: وغسله والصلاة عليه وحمله وتكفينه ودفنه موجها إلى القبلة فرض كفاية. Na kumuosha maiti na kumsalia na kumbeba na kumvalisha sanda na kumzika hali ya kuelekezwa qibla, haya yote ni fardhu kifaya. Wayukrahu akhdhu al-ujrati ala shay'in min dhalik, ni makruhu kuchukua ujra kwa jambo lolote katika hayo. Wa hamlu al-mayyiti ila ghairi baladihi li ghairi haja, pia ni makruhu kumbeba maiti kumpeleka usiokuwa mji wake, li ghairi haja, bila haja yoyote. Yakulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah: ghuslu al-mayyit was-salatu alayhi wa hamluhu wa takfinuhu wa dafnuhu umuru la budda minha wa hiya min furudhi al-kifayat. Kumuosha maiti na kumsalia na kumbeba na kumvalisha sanda na kumzika, haya ni mambo ambayo hakuna budi nayo, lazima Muislamu afanyiwe mambo haya. Wa hiya min furudhi alkifayat, na hiyo na mambo hayo ni katika furudhi alkifaya, wakiyafanya baadhi ya watu wengine hawana madhambi. Lakini lazima maiti Muislamu aoshwe ikiwezekana, lazima asaliwe, lazima avalishwe sanda, lazima azikwe. Qala wala yanbaghi an tu'khadha al-ujratu ala shay'in min dhalik, haitakikani kuchukua ujra kwa jambo lolote katika hayo, kuchukua ujra wa kumuosha au wa kumsalia au wa kumvalisha sanda au wa kumzika ni makuruhu, Ni makuruhu kuchukua ujra katika mambo hayo, ingawa kuna watu wanachukua ujra kwa mambo hayo, lakini sheria inatakia mtu ajitolee kumfanyia ndugu yake Muislamu aliyefariki, amfanyie mambo hayo, amchimbie kabri, amuoshe, amsalie, mpaka kumvalisha sanda na kumzika. Kwa hiyo watu wanafanya kuchukua ujra, lakini sheria inatakiwa kila mtu ajitolee kwa mambo hayo kwa ndugu yake Muislamu. Wal aslu an yudfana kullu mayitin fi baladi wafatihi illa lidharura tad'u ila naqlihi ila ghairi. Asli ni kuzikwa kila maiti katika mji ule aliyofariki. Wal aslu an yudfana kullu mayitin fi baladi wafati, asli ni kuzikwa kila maiti katika ule mji aliyofariki, illa lidharura tad'u ila naqlihi ila ghairi baladihi, isipokuwa kwa dharura itakayopelekea kumpeleka isipokuwa katika mji huo aliofariki. Lakini asli mtu anapokufa ndipo pale pale anapozikwa. Sasa ile kumsafirisha maiti haiwi isipokuwa kwa dharura. Walidhalika qala Sheikh: wanaqlu ila baladihi idha mata fi ghairiha idha lam tatarattab alayhi madarratun lilmayit, kumpeleka katika mji wake akifa katika isiyokuwa mji wake, idha lam tatarattab alayhi madarratun lilmayit, yasipopatikana kwa hilo madhara kwa huyo maiti. Kama hakuna madhara kumpeleka kwenye huo mji wake, basi apelekwe. Lakini ikiwa kuna madhara ya kumchelewesha maiti ule, itabidi acheleweshwe, itabidi asafirishwe masafa ya mbali. Qala idha lam tatarattab alayhi madarratun lilmayit, yasipopatikana kwa hilo madhara kwa maiti, fihi maslaha, ndani yake kuna maslaha hiyo ya kumpeleka katika mji wake, kuna maslaha, kuna baadhi ya masalih kwa maiti hupatikana.
Kakathrati almusallina alayhi, kama yani kukithiri wenye kumsalia, watu wanamjua pale katika mji wake, akizikwa pale watakaomsalia ni wengi. Wa husulu ziyaratihi, kupatikana ziara, akizikwa pale katika mji wake watu watakwenda kumzuru kwa sababu wanamjua. Waduau lahu min aqaribihi wa ghairihim, na kumwombea kwa jamaa zake na wengineo. Haya ni baadhi ya masalih yanayopatikana kwa mtu kuzikwa pale katika mji wake. Lakini ikiwa kuna madhara, amekufia mbali na kuna madhara ya kumpeleka katika mji wake, maiti yule atazikwa pale pale alipofariki. Ndiyo asli mtu kuzikwa pale alipofariki. Kwa mfano, kuna nchi nyingine nasikia mpaka ununue ardhi ya kuzikwa, Kuna nchi nyingine hizo za Ulaya huko mpaka ununue hiyo ardhi ya kuchimbiwa lile kaburi, uinunue kwa pesa nyingi, kwa dola nyingi, ambapo ukimsafirisha ukimleta huku pengine dola hizo zitapungua kuliko hiyo kumzika hapo. Unaona, gharama za kumzika pale ni kubwa kuliko gharama za kumsafirisha akafika huku kwao ambako kuna masalih mengi, kuna kathratil musallin, watakaomsalia ni wengi, watakaomfanyia ziara ni wengi akizikwa hapa. Kwa hiyo hiyo ni maslaha, unaweza ukaepuka kuzikwa pale pale alipofariki kutokana na madhara hayo mengi ambayo yatawapata wale wafiliwa, sababu kuna wengine hawawezi kununua hizo ardhi za kumzikia maiti kule. Afu kuna kutiwa katika masanduku vile vile kama Wakristo wanasema hivyo, ukizikwa kule, ukifariki kule Muislamu unatiwa katika sanduku, unazikwa na sanduku kama vile Wakristo. Kwa hiyo kuepuka madhara haya ni afadhali kumsafirisha mtu kwao akazikwa Kiislamu. Qauluhu wa yusannu lilghasili an yabdaa bi'a'dha'i alwudhu'i walmayamin, ni sunna kwa muoshaji maiti aanze viungo vya kutawadha na upande wa kulia. Wa yusannu lilghasil an yabdaa bi'a'dha'i alwudhu'i walmayamin, ni sunna kwa yule mwenye kumwosha maiti aanze viungo vya kutawadhia na upande wa kulia, amtawadhishe yule maiti kama anayetawadha aliye hai. Halafu upande wa kulia amuoshe kwa upande wa kulia, mkono wa kulia, ubavu huu juu ya kifua, nyuma ya kifua huku upande wa kulia. Wayaghsiluhu thalathan au khamsan, na amuoshe mara tatu au mara tano. Wayakfi marra, inatosha mara moja. Mara moja inatosha, lakini isipotosha azidishe mara mbili mpaka mara tatu kwa witri. Isipotosha mara tatu azidishe mpaka mara tano. Isipotosha mara tano, mara sita mpaka mara saba. Witri hizo amuoshe kwa witri, mara moja, mara tatu, mara tano, mara saba. Wa idha wulida siqtu liakthara min 4 ashhurin ghusila wa sulliya alayhi, akizaliwa siqtu, yule mtoto aliyeanguka yani katika tumbo la mama yake amezaliwa mtoto zaidi ya miezi minne, alikuwa katika tumbo la mama yake mimba zaidi ya miezi minne, yule mama akaharibu ile mimba, huo ndio anaitwa asiqtu. Ghusila wa sulli alayhi, huyo ataoshwa na ataswaliwa, atatiwa katika sanda na kuzikwa kama kawaida. Ikiwa amezaliwa zaidi ya miezi minne mtoto, si kuzaliwa ni kuanguka au kuharibu mimba, lakini ilikuwa ni zaidi ya miezi minne, tayari ameshatiwa roho yule mtoto kwa miezi minne. Kwa huyu ghusila, ataoshwa, wasulia, ataswaliwa, atatiwa katika sanda na kuzikwa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wasiqtu yusalla alayhi wa yud'a liwalidayhi bilmaghfirati warahma. Siqtu, mtoto huyo alianguka atasaliwa, alianguka katika tumbo la mama yake, akihaiti kuzaliwa ni kwamba aliharibu mimba baada ya miezi minne ya mimba yake. Huyu mtoto huyu atasaliwa Na wataombewa wazazi wake maghfira na rahma. Alhadith sahahu Tirmidhi wa lafdhuhu watiflu yusalla alayhi, mtoto huyo atasaliwa. Si lazima, sio lazima, lakini yajuzu kumsalia, yajuzu kumsalia huyo akatiwa katika sanda, akaoshwa akatiwa katika sanda, ikiwa itawezekana hivyo, wala sio lazima kwa sababu bado hajakuwa baligh. Watiflu yusalla alayhi, mtoto anasaliwa, lakini mtoto huyo ambaye tayari ameshatiwa roho kwa miezi 4 au zaidi, huyo ndio mtoto ambaye akianguka katika tumbo la mama yake anasaliwa. Lakini chini ya hapo hasaliwi. Chini ya miezi 4 mtoto huyo hasaliwi kwa sababu bado hajakuwa ni umbile la mwanadamu, hajatiwa roho. Waman ta'adhara ghusluhu li'adami ma'in au ghairihi yummima, na ambaye ni uzito kumuosha maiti, ambaye ni uzito kumuosha kwa kutopatikana maji au jambo jingine, yummima, atatayamamishwa. Waman ta'adhara ghusluhu li'adami ma'in au ghairihi yummima, ambaye ni uzito kumuosha kwa kutopatikana maji au jambo jingine, yummima, atatayamamishwa. يقول الشيخ العباد حفظه الله: غسل الميت بالصفة التي ذكرها الشيخ رحمه الله جاء في حديث أم عطية رضي الله عنها في تغسيلها ابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kumwosha maiti kwa hii sifa aliyoitaja Sheikh rahimahullah kumekuja katika hadithi ya Ummi Atiya radhiyallahu anha wakati alipomuosha binti yake Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hii kuoshwa kwa witri mara tatu, mara tano, mara saba. Ummu Atiya ndiye alisimamia kuoshwa kwa binti yake Mtume sallam. Mtume akamwamrisha hivyo wamuoshe kwa witri. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadithu wasiqtu yusalla alayhi wa yud'a liwalidayhi bilmaghfirati warahma rawahu Abu Dauda biisnadin sahih. Asiqtu, huyo mtoto aliyeanguka ataswaliwa na wataombewa wazazi wake maghfira na rahma. Hadithi hiyo ameipokea Abu Dauda biisnadin sahih wa rawahu Tirmidhi wa lafdhuhu watiflu yusalla alayhi, mtoto atasaliwa. Waqala hadha hadithun hasanun sahih. Lakini kusaliwa huku sio kwa lazima, sio kwa lazima mtoto kufariki akasaliwa sio lazima. Wala amalu alayhi inda baadhi ahli alilmi min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ghayrihim. Maneno ya Imamu Tirmidhi, amal iko kwa hilo kwa baadhi ya ahli ilmi katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wengineo. Qalu yusalla ala tifli wa illam yastahilla, mtoto atasaliwa hata asipotoa sauti, hata asipolia. Yusalla ala tifli wa illam yastahilla, atasaliwa mtoto hata asipotoa sauti baada ya kuzaliwa. Baada an yu'lama annahu khuliq, atasaliwa baada ya kujulikana kwamba ameshaumbwa. Kuumbwa mtoto ni hiyo baada ya miezi 4 katika tumbo la mama yake. Mimba ikifika miezi 4 tayari mtoto yule ameshaumbwa, tayari ameshatiwa roho. Wa huwa qawlu Ahmada wa Ishaq. Wa man ta'adhara ghusluhu li'adami ma'in au kana muhtariqan au imra'atan baina rijalin au imra'atun baina rijalin au rajulun baina nisa'in yummima, na ambaye maiti ambaye ni uzito kumuosha kwa kutopatikana maji, au alikuwa ni mwenye kuteketea maiti huyo, ni uzito kumuosha. Au imra'atun baina rijalin, au maiti huyo ni mwanamke yuko baina ya wanaume, hakuna wanawake wa kumuosha na wa kumkafini hakuna. Au rajulun baina nisai, au mwanamume baina ya wanawake, alifariki mwanamume, hakuna wanaume wenzake, ni wanawake watupu. Hayo yote hukumu yake ni yummima, atatayamamishwa yule maiti aliyefariki Na ikawa uzito kumuosha, hakuna maji, utachukuliwa mchanga afutwe katika uso wake na vitanga vyake viwili wa basi. Kadhalika aliteketea hivyo hivyo, akabaki baadhi ya viungo vyake ni uso na vitanga viwili, atafutwa kwa mchanga. Au mwanamke baina ya wanaume, alifariki mwanamke, hakuna wanawake wenzake wa kumuosha. Kwa sio kwamba wanaume watamuosha hivyo hivyo wafunge macho, hawatafunga macho. Unaelewa? Kwamba wanaume wamuosha mwanamke, lakini tufungeni macho ya msimuangalie. Waongo, hawatafunga macho, watamwangalia hivyo hivyo. Kwa hiyo hukumu yake ni kwamba atatayamamishwa yule mwanamke, hataoshwa na wanaume. Hataoshwa na wanaume, atatayamamishwa wa basi, avalishwe sanda, azikwe, aswaliwe, azikwe. Au mwanamume baina ya wanawake, akifariki mwanamume baina ya wanawake, yani hakuna wanaume, hakuna wanaume, ni wanawake watupu, si kwamba watamuosha hivyo hivyo, hapana. Atatayamamishwa maiti yule, halafu atiwe katika sanda, aswaliwe, azikwe. Na kutayamamishwa ni kama aliye hai, kufuta uso tu, yani mchanga na kufuta uso na vitanga viwili, basi ametoharika. Qauluhu walwajibu fi kafanihi thawbun yasturu jami'ah, na ulazima katika sanda yake ni nguo moja inayomstiri maiti yote. Walwajibu fi kafanihi thawbun yasturu jami'ah, wajibu na ulazima katika sanda ya maiti ni nguo moja inayomstiri maiti yote. Fa in lam yajid ma yasturuhu satara al-awra, asipopata nguo au sanda ya kumstiri maiti yote, satara al-awra, atastiri tupu tu. Kama hakupata sanda isipokuwa nguo ndogo ambayo inastiri tupu yake tu, basi atastiri tupu tu. Thumma ra'sahu, kisha kichwa chake, kama kuna nguo nyingine ya ziada, kisha atastiri kichwa chake maiti huyo, wa ma yalihi, na sehemu zinazofuatia kichwa. Wayuj'alu ala baqi jasadihi hashishun au waraq, alafu itawekwa katika baki ya mwili wake manyasi yale au makaratasi, atafunikwa funikwa kwa manyasi au karatasi, ikiwa hakuna sanda au nguo ya kumstiri mwili mzima yule maiti. Al-afdalu, yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, al-afdalu takfinu al-mayyit fi thalathati athwabin bidhi, bora zaidi ni kukafiniwa maiti kwa nguo tatu nyeupe, kwa nguo tatu nyeupe, nguo tatu zilizokatwa sawa sawa, ambazo ni sawa sawa na ule maiti, zinakatwa nguo tatu zinawekwa hivi, hii nguo ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, zinawekwa chini hivi. Al-afdalu takfinu al-mayit fi thalathati athwabin bidhi, bora zaidi ni kumkafini maiti kwa nguo tatu nyeupe. Lihadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kufina fi thalathati athwabin yamaniyah bidhin suhuliyah min kursuf laysa fihinna qamisun wala imama, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha anasema Mtume sallam alikafiniwa kwa nguo tatu za Kiyaman nyeupe zenye kunasibishwa na suhulia, min kursuf, za pamba. Hakuna katika nguo hizo kanzu wala kilemba, hakuna kanzu wala kilemba, ni nguo tatu tu zimewekwa hivi, Vitambara vitatu vimewekwa kama hivi, hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, zikawekwa hapa, ndio maiti anavyotiwa kafana. Alafu anawekwa pale, anafungwa na hii ya kwanza ya juu, na hii moja ya kwanza inakuja ya chini ya pili, hakadha, kisha ya tatu wa basi. Kisha kunafungwa huku upande wa miguuni, moja katika ile sanda inapasuliwa kama uzi wa kufungia miguuni, na huku kwenye kichwa na katikati. Basi hakuna kanzu wala kilemba. Na hivi hivi mwanamke, hivi hivi mwanamke, hizi hizi nguo tatu.
Qala walwajibu almujzi thawbun yasturu jamia jasadihi, wajib inayotosheleza ni nguo moja inayostiri mwili wake wote maiti, nguo moja itayostiri mwili wake wote. Fa in lam yajid, asipopata, satara al-aura, atastiri tupu tu, thumma ra'sahu, kisha kichwa chake, thumma ewa ma yalihi, na sehemu zinazomfuatia hizi za juu. Wayaj'ala au wayuj'alu ala rijlaihi idhkhiran au ghayrahu minan nabat, alafu utawekwa katika miguu yake idhkhiran, manyasi hayo ya idhkhir au vitu vingine katika mimea, atafunikwa kwa yale manyasi manyasi pale kama hakuna nguo. Lihadithi Khabbab radhiyallahu anhu wa fihi qutila Mus'ab ibn Umair yawma Uhud, aliuawa Mus'ab ibn Umair siku ya vita vya Uhud. Falam najid lahu ma nukaffinuhu bihi illa burda, hatukupata cha kumkafinia isipokuwa burda, nguo moja. Idha ghattaina biha rasahu kharajat rijlahu, tukifunika kwa nguo hiyo kichwa chake miguu yake hudhihiri. Wa idha ghattaina rijlaihi kharaja ra'suhu, tukifunika miguu yake kichwa chake hudhihiri. Nguo haitoshi kumfunika na kumkafini maiti yote huyo sahaba huyo mtukufu Mus'ab ibn Umair. Faamarana an-nabiy sallam an nughatti ra'sahu, akatuamrisha Mtume sallam tufunike kichwa chake, wa an naj'ala ala rijlaihi min al-idhkhir, na tuweke katika miguu yake majani hayo manyasi hayo ya idhkhir, mti huo wa idhkhir. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ndiyo hukumu ya ikiwa sanda haikumfunika au haikumstiri mwili mzima maiti, ni kwamba anastiriwa tupu peke yake, sehemu nyingine zinafunikwa na makaratasi au manyasi. Wa hadithu radhiyallahu anhu wa fihi lakin Hamza lam yujad lahu kafanun illa burdatun malhaa au malhau, lakin Hamza hakupatikana na sanda isipokuwa nguo moja nzuri akafunikwa nayo. Idha ju'ilat ala ra'sihi qalusat an qadamaihi, ikiwekwa juu ya kichwa chake nguo hiyo hudhihiri au hufunuka miguu yake. Wa idha ju'ilat ala qadamaihi qalusat an ra'sihi, ikiwekwa juu ya miguu yake nguo hiyo qalusat an dhahrihi, hufunuka pia upande wa kichwa chake. Hatta muddat ala ra'sihi, mpaka ikanyooshwa juu ya kichwa chake. Wajuila ala qadamaihi al-idhkhir, ikajaliwa juu ya miguu yake manyasi hayo ya idhkhir, mti huo. Ndio hukumu ikiwa sanda haimfuniki maiti mzima. Rawahu al-Imamu Ahmad biisnadin sahihin. Wa yufahamu min al-hadithaini fi takfini Mus'ab wa Hamza radhiyallahu anhuma anna ma kuffinna bihi kafin lisatri al-awra wa ma ar-ra'su au al-qadamani. Anasema hufahamiwa kwa hizi hadithi mbili katika kumkafini Mus'ab ibn Umair na Hamza radhiyallahu anhuma, anna ma kufinna bihi kafin, hivi tunavyokafiniwa inatosheleza kustiri aura na pamoja na aura kichwa au miguu. Anna ma kufinna bihi kafin lisatri al-aura wa ma ar-ra'su au al-qadamani. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بستر العورة والرأس وأن يجعل على القدمين إذخر. Mtume akaamrisha kustiriwa tupu na kichwa na ikafunikwa miguu yake kwa hayo majani hayo ya al-idhkhir. Kwa hii ni ikiwa hakuna nguo inayomwenea yule maiti au hakuna nguo ambayo nyingine ya kumfunika huyo maiti katika mwili wake, ndipo patawekwa vitu hivyo, majani hayo ya miti. Qauluhu wa yaqumu al-imamu fi salati alayhi inda sadri rajulin wa wasati imra'a, atasimama imamu wakati wa kumsalia maiti mbele ya kifua cha mwanamume na katikati ya maiti mwanamke. Wayaqumu limamu fi salati alayhi inda sadri rajulin wa wasati imra'a, atasimama imamu wakati wa kumsalia maiti mbele ya kichwa kifua cha mwanamume na katikati ya mwanamke. Wayukabbiru, ataleta takbiratul ihram, fayaqra'u al-Fatiha, kisha atasoma Fatiha. Thumma yukabbiru, kisha ataleta takbira nyingine ya pili. Fayusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, atamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yukabbiru, kisha alete takbira ya tatu. Wayad'u lilmayit, na atamuombea maiti. Thumma yukabbiru rabi'a, kisha ataleta takbira ya nne. Wayaqifu ba'daha qalilan, atanyamaza baada yake kidogo. Thumma yusallimu wahidatan an yamini, kisha atatoa salamu mara moja upande wake wa kulia. Wayarfa'u yadayhi ma'a kulli takbira, na atainua mikono yake pamoja na kila takbira. Wayaqifu makanahu hatta turfa, atasimama mahali pake hatta turfaa, mpaka liondolewe hilo jeneza. Ruya dhalika an Umar, imepokewa hiyo hivyo kwa Umar. Qala Sheikh Al-Abbad yadullu liwuqufi al-imami wasta al-mar'a au wasata al-mar'a hadithu Samura radhiyallahu anhu, dalili ya kusimama imamu katikati ya mwanamke, maiti mwanamke, dalili ya hivyo ni hadithi ya Samura radhiyallahu anhu qala sallaitu waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala imra'atin matat fi nifasiha faqama alayha wastaha, nilisali nyuma ya Mtume sallam kumswalia mwanamke aliyefariki katika damu yake ya uzazi nifasi. Faqama alaiha wasataha, Mtume akasimama katikati ya yule mwanamke. Kwa ni sunna maiti akiwa mwanamke, imamu kusimama katikati ya yule mwanamke kama kumsitiri yule mwanamke, maiti yule mwanamke. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadithu Anas radhiyallahu anhu fi salatihi ala rajulin wa imra'a waqafa inda ra'si ar-rajul wa wasati al-mar'a. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu alipomsalia mwanamume na mwanamke akasimama inda ra'si ar-rajul, mbele ya kichwa cha maiti mwanamume na katikati ya mwanamke. Wafihi faqala al-Ala ibn Ziyad ya Aba Hamza hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ala aljanaza. Anamuuliza Anas, kunya ya Anas Abu Hamza, ya Aba Hamza hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ala aljanaza, ni hivi alivyokuwa mtume akisalia jeneza, yani kusimama mbele ya kichwa cha mwanamume maiti na katikati ya maiti mwanamke. Kasalatika, kama hii sala yako ulivyosali. Yukabbiru arba'an, alete takbira nne. Wayaqumu inda ra'si rajuli, ni swali ile, yukabbiru arba'an wayaqumu inda ra'si rajul wa ajizati almar'a. Swali linaendelea kwamba mtume alikuwa akitoa takbira nne na kusimama mbele ya kichwa cha maiti mwanamume na katikati ya mwanamke. Qala na'am. Anas bin Malik Abu Hamza akasema ndio hivi hivi alivyokuwa akifanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dauda biisnadin sahih. Yadullu litakbiri ala almayit arba'an, dalili ya takbira za maiti nne, hadithu Abi Huraira fi takbirihi sallallahu alaihi wasallam ala an-Najashi arba'an, ni hadithi ya Abi Huraira katika takbira za Mtume sallam alipomsalia Najashi yule Malikul Habasha, alipomsalia akaleta takbira nne. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa hadithu Jabir radhiyallahu anhu fi dhalik, na pia hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu katika hilo, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadithu Anas radhiyallahu anhu inda Abi Dauda alladhi marra anifa. Pia dalili nyingine ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu kwa Abu Daud iliyopita hivi karibuni. Wa hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi salatihi sallallahu alayhi wasallam bihim ala qabri rajulin ba'da dafnihi wa kabbara arba'a, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallam alipowasalia masahaba katika alipowasalia ala qabri rajulin ba'da dafnihi, katika kabri ya mwanamume baada ya kumzikwa, akaleta takbira nne. Rawahu al-Bukhari. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hizi zote ni dalili ya hizo takbira nne katika sala ya maiti. Wa hadithu Yazid ibn Thabit radhiyallahu anhu fi salatihi sallam bihim ala qabri imra'a wa kabbara arba'a, rawahu an-Nasa'i wa ghayruhu bi isnadin sahih. Hadithi Yazid ibn Thabit radhiyallahu anhu alipowasalia kabri ya mwanamke pia akaleta takbira nne, rawahu an-Nasa'i wa ghayruhu bi isnadin sahih. Wa hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu annahu qala as-sunnatu fi as-salati ala al-janaza an yuqra fi at-takbirati al-ula bi ummi al-Qur'ani mukhafata. Sunna katika sala ya jeneza ni kusoma katika takbira ya mwanzo suratul Fatiha kwa siri. Baada ya takbira ya mwanzo isome suratul Fatiha mukhafata kwa siri, thumma yukabbira thalathan, kisha alete takbira tatu baada ya hiyo. Takbira ya pili salatu ala nabii sallam, takbira ya tatu kumwombea maiti, takbira ya nne salam. Qala wataslimu inda al-akhirah, na kutoa salamu wakati wa takbira hiyo ya mwisho. Lakini zimekuja takbira mpaka saba Lakini hii ndiyo mashuhur aliyofanya Mtume sallam takbira nne, lakini zimekuja katika sunna mpaka takbira saba analetewa katika sala ya jeneza. Lakini kwa watu wale ambao wana manzila katika dini, maulamaa wale, yajuzu ni sunna kuleta mpaka takbira saba katika kuwasalia. Lakini hizi ndizo alizofanya sana Mtume sallam, takbira nne. Wajaa fi qira'ati al-Fatiha ba'da at-takbirati al-ula hadithu Abi Umama alladhi taqaddama qariban. Imekuja katika kusoma Fatiha baada ya takbira ya mwanzo hadithi ya Abi Umama iliyotangulia hivi karibu. Wa hadithu Ibn Abbas fi sahih al-Bukhari an Talha ibn Abdullah ibn Auf qala sallaytu khalfa ibn Abbas ala janazatin faqara'a bi fatihati al-kitab qala lita'lamu annaha sunnah. Hadithi Ibn Abbas katika Sahihi al-Bukhari kutokana na Talha ibn Abdullah ibn Auf anasema nilisali nyuma Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sala ya jeneza, akasoma suratul Fatiha kisha akasema ili mjue kwamba hii ni sunna, kusoma Fatiha baada ya takbira ya mwanzo. Wajaa fi qira'ati suratin ba'da al-Fatiha hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Pia imekuja kusoma sura baada ya Fatiha, kusoma sura nyingine baada ya Fatiha katika salatul janaza, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma rawahu anhu Talha ibn Abdullah qala صليت خلف ابن عباس على جنازة فقرأ بفاتحة الكتاب وسورة. Nilisali nyuma Ibn Abbas sala jeneza akasoma suratul Fatiha na sura nyingine. Wajahara hatta asma'ana, akasoma kwa nguvu mpaka akatusikilizisha hiyo sura nyingine. Falamma faragha, alipomaliza, akhadhtu biyadihi, nikashika mkono wake, fasaaltuhu, nikamuuliza kuhusu hiyo kuongeza sura nyingine. Faqala sunnatun wa haqqun, hii ni sunna na ni haq, kuongeza sura nyingine kama katika sala nyingine. Rawahu an-Nasa'i biisnadin sahih. إذا نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.